Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Tafakari na Watakatifu. Katika siku ya leo, Tafakari na Watakatifu, tutatafakari kwa namna pekee malaika walinzi. Malaika walinzi ni viumbe watakatifu ambao hawana mwili, wana roho tupu. Mungu ameweka kwa ajili ya kutusaidia katika safari yetu ya ukombozi. Na leo tuna watakatifu kama watano ambao watatusaidia katika kuweza kuelewa umuhimu wa malaika walinzi katika maisha yetu. Tutakuwa tuna Mtakatifu Jerome au Mtakatifu Yeronimo, tutakuwa na Mtakatifu Ambrosi, tutakuwa na Mtakatifu Francis de Sales, tutakuwa na Mtakatifu John Maria Vianney, tutakuwa na Mtakatifu Don Bosco. Labda kabla ya kuanza ni kujua kwa malaika walinzi, kujua malaika kazi yao ni nini. Malaika ni neno linalotokana na neno angelos, maana yake ni messenger. Mtakatifu Agustino anasema kwamba malaika ni messenger, kwamba wanatumwa na Mungu katika kuweza kutusaidia. Na ukiangalia katika Biblia, malaika wanafanya kazi nyingi sana katika kutangaza habari njema. Wakati Maria anapashwa habari, tunaona malaika Gabriel alikuja. Wakati Yesu anazaliwa, tunaona malaika wanawaambia wachungaji, leo Mwokozi amezaliwa. Na tunaona wakati Yesu anafufuka, malaika anatoa jiwe na analivingirisha. Kwa hiyo unaweza kuona hata manabii na unaweza kuona hata mitume, malaika waliweza kutumika sana katika kuwasaidia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba malaika wanatuletea divine inspiration. Malaika wanatusaidia katika hatari, wanatusaidia katika mambo mengi. Na jambo moja ni kwamba malaika wao, Mungu anavyomuumba malaika wako mlinzi, anamuumba specific for you. Maana yake nini? Maana yake malaika mlinzi, Mungu malaika ameumbwa kwa ajili yako, malaika mlinzi. Kwa hiyo anajua weakness zako, anajua na strength zako, anajua udhaifu wako, anajua na vitu vilivyo bora katika nafsi yako. Kwa hiyo wanatujua vizuri sana, na wakati mwingine malaika walinzi wanapenda sana kutusaidia. Na ni vizuri kumwambia malaika mlinzi wako akwambie weakness zako, atakwambia weakness zako exact zilivyo. Na wanapenda sana kutunyenyekesha, yani kutukosoa madhaifu yetu ili tuwe bora, ili tuwe watakatifu. Labda tuende katika watakatifu tuone wanazungumzaje kuhusu role au kazi za malaika walinzi katika maisha yetu. Tukimwangalia Mtakatifu Jerome au Mtakatifu Yeronimo, na nukuu, anasema roho ya binadamu ina thamani kubwa kwa Mungu na mbinguni, hivyo kwamba pale mtu anapotungwa mimba hupewa malaika mlinzi tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Kwa hiyo unaona kwamba Mtakatifu Jerome anatuambia kwamba mtu anapotungwa mimba, Mungu huweka roho yake katika kutungwa mimba kwa binadamu, lakini anamweka na malaika ambaye anapozaliwa mpaka anapokufa, malaika mlinzi yule anakuwa anamlinda, na anamlinda ahakikishe kwamba mtu huyo anafanya mapenzi ya Mungu na mwisho anafika mbinguni. Kwa hiyo malaika mlinzi yuko kwa ajili ya kukusaidia, na yuko kwa ajili ya kukulinda, na yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatimiza yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini Mtakatifu Ambrose naye anatuambia, na nukuu, tunatakiwa kuwaomba malaika walinzi kwa sababu wameletwa kwetu kama walinzi na wasaidizi wetu. Kwa hiyo malaika walinzi ni walinzi wetu na wasaidizi wetu, wanatulinda katika hatari za roho na za mwili. Mama Kanisa ameweka sala nzuri sana inayosema, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Ni sala hii ni sala ambayo unatakiwa kuisali. Wakati mwingine unaweza kuwa umeiacha kabisa, lakini nakukumbusha leo, unapoamka na unapolala, jaribu kusali sala hii. Inamsaidia yule, yani kwa lugha nyingine ni kwamba unakuwa unajenga urafiki karibu na malaika wako mlinzi. Mtakatifu Francis de Sales anazungumzaje kuhusu malaika walinzi? Mtakatifu Francis de Sales anasema, fanya urafiki na malaika ingawa hawaonekani, lakini wapo nasi muda wote. Maana yake nini? Kwamba Mungu ameumba viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 17, tanukuu, anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Ni kwamba viumbe visivyoonekana vimeumbwa, ambavyo wataalamu wa Biblia wanasema viumbe visivyoonekana ni vingi kuliko vinavyoonekana. Kwa hiyo malaika wako katika kundi la viumbe ambavyo hawaonekani kwa macho yetu, lakini kiroho wapo. Mtakatifu John Maria Vianney anazungumzaje kuhusu malaika walinzi? Mtakatifu John Maria Vianney anazungumza, na nukuu, malaika walinzi ni rafiki waaminifu kwa sababu wako nasi usiku na mchana, muda wote na kila mahali tunahitaji kuwaomba msaada. Kwamba malaika mlinzi wako nasi muda wote, hawalali mchana na usiku.
Unapotembea popote ulipo, wakati mwingine unaweza kusema niko peke yangu au nimelala peke yangu au, lakini hauko peke yako, kiroho uko pamoja na malaika mlinzi. Mtakatifu John Bosco anazungumzaje kuhusu malaika walinzi? Mtakatifu John Bosco anasema kwamba, na nukuu, ukishawishiwa muombe malaika mlinzi wako akusaidie, mpinge shetani ukimbie amuonapo malaika mlinzi. Kwa hiyo unapomwomba malaika mlinzi hasa katika vishawishi, uje na kukusaidia. Na shetani amuonapo malaika wako mlinzi kwamba umemheshimu, umempenda, basi atakimbia. Wakati mwingine shetani anatuzonga kwa sababu sisi hatumheshimu malaika mlinzi na wala hatumuombe malaika mlinzi. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuweza kulitambua hili na kulifanyia kazi. Mtakatifu tena John Maria Vianney anasema kwamba shetani huandika dhambi zetu, lakini malaika mlinzi huandika matendo mema. Kwa hiyo anatuambia kwamba tenda mema ujaze kitabu cha malaika mlinzi. Of course malaika mlinzi hana kitabu, ni lugha ya picha. Kwa lugha nyingine anatuambia kwamba tunapotenda matendo mema na tunaposali tunakuwa karibu na malaika mlinzi na tunampa nguvu. Wakati mwingine unaweza kumdhoofisha malaika mlinzi kwa kuishi katika dhambi na kwa kutosali. Kwa hiyo unaposali unampa nguvu malaika mlinzi. Unapotenda matendo mema unampa matendo, unamwezesha, anaweza kukuinspire zaidi, kwa sababu malaika mlinzi wanatuinspire, wanatupa flash ya mambo mema, wanafanya akili zetu zinaona yaliyo mema, kwa sababu wakati mwingine akili zetu ziko limited kiasi kwamba yale ambayo tunaona mema kumbe yanakuwa ni mabaya. Lakini malaika mlinzi Mungu amemuumba kwa ajili ya kukusaidia hasa katika mambo mema. Kwa hiyo anachokusaidia malaika mlinzi, ana flash katika akili yako, anajaza yale, anafeed akili yako ione mambo mazuri, kwa sababu akili inapoona mambo mazuri ndipo will inafanya maamuzi ya kutenda lile jambo. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa na picha ya unachotaka kukifanya au tendo unataka kulifanya, kama ni jema zaidi, ni rahisi wewe kufanya maamuzi. Wakati mwingine tunafanya maamuzi kwa sababu mambo mengine tunakuwa hatuyajui. Maandiko matakatifu yanazungumzaje kuhusu role au kazi ya malaika walinzi? Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 18 mstari wa 10, Yesu anasema, angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu. Mwisho wa kunukuu. Ni kwamba maana yake ni kwamba malaika wanakuwa wanatuangalia katika hatari zote, lakini hasa wanamwangalia uso wa Mungu Baba, kwamba wanatamani kwamba sisi tuwe pale ambapo Mungu amekusudia tuwe, kwa sababu kazi ya malaika mlinzi ni kuhakikisha kwamba unafika mbinguni, ni kuhakikisha unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wanaangalia uso wa Baba, kwa lugha nyingine wanatuombea, wanatuombea tufanikiwe, wanatuombea tusipotee, wanatuombea tufanye mapenzi ya Baba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama Yesu anavyosema kwamba malaika walinzi huangalia uso wa Baba siku zote mbinguni ili tuweze kupata baraka za Mungu. Soma Zaburi ya 91 mstari wa 11 hadi wa 14, tanukuu, anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Kwamba Mungu anaagiza malaika zake watulinde. Kwa hiyo malaika wapo na wanatulinda. Wajibu wetu ni sisi kuweza kuwasikiliza na kuwaomba na kuwaheshimu. Ukisoma katika kitabu cha Daniel kimezungumza, unaona kuna intervention ya malaika wakiwasaidia, hasa wakimsaidia na Daniel na watumishi wote wa Mungu. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha nabii Daniel mstari wa 6 mstari wa 22, tanukuu. Daniel anasema, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana sina hatia mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Maana yake nini? Maana yake kwamba wakati mfalme amemweka Daniel katika shimo la simba aliwe, Mungu alituma malaika wake wakafunga midomo ya simba. The same applies kwamba katika maisha yetu Mungu tunapo enenda katika njia za Mungu, shetani anakuwa mara nyingi amefunua mdomo kutumeza, au anafunua mdomo kutumeza, maana yake anatutengenezea mazingira ya hatari, anataka kutuangamiza. Lakini malaika hufunga ile midomo ya shetani, hufunga njia za shetani ili tuweze kuwa salama salimini. Soma katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 53 tanukuu, anasema, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataleta sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Tunaona wakati Yesu, Pilato anamwambia wewe ni mfalme, Yesu anamwambia mimi na uwezo, anamwambia mimi naweza kuagiza jeshi la malaika likaja kunisaidia. Lakini kwa lugha nyingine anamwambia kwamba sisi tunaweza kumwomba Mungu katika hatari akatusaidia, na Mungu anatusaidia kupitia malaika wake. Nature ya Mungu, Mungu anapenda kufanya kazi zake kupitia viumbe wake. Kwa mfano malaika ni viumbe ambao Mungu amewaumba kutusaidia na wanaendelea kutusaidia, wanatusaidia muda wote.
Tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 14, sorry, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 tanukuu, anasema, je, hao wote si roho watumikao walitumwa kuwahudumu wale wote watakaourithi wokovu? Maana yake nini? Unaposema mimi namtumikia Mungu, mimi nampenda Mungu, tayari Mungu anatuma malaika, tayari Mungu anawapa malaika wake waweze kukusaidia. Waweze kusaidia. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa. Wakati mwingine shetani anatupa uoga kwamba nikimtumikia Mungu bana nitakuwa maskini. Nikimtumikia Mungu bana nitadharauliwa. Nikimtumikia Mungu bana wachawi wataniloga. Lazima na mimi niende kwa mganga niweke ulinzi. Kwa hiyo haya ni mawazo ambayo wakati mwingine shetani anatupa. Lakini tunasahau kwamba pale unapomtumikia Mungu, Mungu hutuma malaika wake wa kuhudumu na wa kusaidia. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 3, anasema, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingisha lile jiwe akakalia. Maana yake ni kwamba unaona kwamba kazi za malaika hata katika wokovu tunaona malaika wanaingilia sana wokovu wetu, wanatusaidia. Tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 nukuu, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaweza kuona malaika wanatusaidia katika kuevangelize, katika kutangaza neno la Mungu. Maanake malaika anaweza kukupa ujumbe uweze kuwaambia watu wengine. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kutii na kutekeleza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba malaika walinzi wanatusaidia katika mambo matakatifu. Tunaona kama hapo Filipo, malaika mlinzi anamwambia aondoke au aende kuwasaidia watu wengine. Vile vile malaika mlinzi anakuambia na wewe ondoka ukamsaidie jirani yako. Ondoka uende kanisani ukasali. Ondoka uende ukaungame. Ondoka uende ukaabudu sakramenti. Kwa hiyo hizi ni flash ambazo wakati mwingine malaika anatupa katika akili zetu na mawazo yetu. Sema wakati mwingine kwa sababu nafsi zetu zimekufa tunashindwa kusikia. Kwa hiyo malaika anatupa misukumo mitakatifu. Tunasema divine prompts. Misukumo mitakatifu inatoka kwa malaika. Lakini vile vile vice versa, tunaweza kusema divine prompts, yani misukumo mibaya, vile vile shetani anatupa misukumo mibaya kutokana na dhamira zetu na matendo yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tusali ili tuweze kupata misukumo mingi mitakatifu ya malaika ambayo itatusaidia kufanya matendo mema zaidi. Tukisoma vile vile katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 15 hata na nukuu, anasema wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo hivyo, wakanena ni malaika wake. Hapa maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati Petro amefungwa, amewekwa gerezani, malaika mlinzi wake alikwenda gerezani akamsaidia kumtoa gerezani. Wakati anarudi nyumbani akakutana na yule mtumishi anafungua mlango, akamwambia bwana, nimemsikia ni Petro ndiye anayefungua mlango. Akamwambia wewe una wazimu, itakuwaje? Kwa sababu tunajua Petro yuko gerezani. Ukisoma pale Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 8, tunaona Petro anasema kwamba, tunaona malaika na mlinzi anavyomsaidia Petro. Nitanukuu. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Kwa hiyo wakati malaika mlinzi anakuja, unajua wakati mwingine hawa watakatifu na hasa mitume walikuwa, malaika mlinzi alikuwa anakuja katika umbo la binadamu, kwa sababu malaika anaweza kumanipulate nature. Yaani malaika anaweza kujifanya umbo lolote. Tunaona hapa malaika amekuja katika umbo la binadamu, anamwambia Petro, anazungumza naye, anamwambia vaa viatu vyako, vaa nguo zako, nifuate. Petro anamfuata na anatoka gerezani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kazi ya malaika walinzi. Lakini vile vile tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12, sura ya 13 mstari wa 2, tanukuu, anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Mwisho kunukuu. Tunaona katika Agano la Kale wakati malaika wale watatu wanaenda kumtembelea Ibrahimu, wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, walikuwa katika umbo la binadamu. Kwa wakati mwingine anasema, wakati mwingine tunapotenda matendo mema, wakati mwingine unaweza kuwa unawakirimu hata malaika. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu anataka tutende matendo mema, kwamba Mungu huja kwa njia ya watu. Yaani unavyonitendea mimi umenitendea, unavyowatendea wadogo wao umenitendea mimi. Kwa hiyo tuwe makini katika kutenda matendo mema, tusijali huyu ni nani au ni nani, lakini tenda tendo jema lolote kwa yote ambayo unaweza kumtendea, na kama una uwezo kutenda litende, kwa sababu wakati mwingine unajiletea baraka, na wakati mwingine unaweza kuwa unatenda unawasaidia hata wanaweza kuwa unawasaidia hata malaika bila wewe mwenyewe kujua. Lakini malaika ni wote walio na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba umuhimu wa malaika walinzi ni lazima kujenga experience nao, kuwa karibu nao, na hasa kusikiliza zile prompts au misukumo ambayo wanaiweka katika roho zetu na nafsi zetu na katika mawazo yetu. Tukisoma Zaburi ya 34 mstari wa 7, tanukuu, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo malaika wa Bwana wako kazi yako, wanatusaidia. Kwa hiyo we don't need to worry. Wewe kama Mungu amekupa mission ya kufanya, fanya, kwa sababu jua kabisa una ulinzi wa malaika zake, una ulinzi ambao wanakuongoza na kuangalia, wanaangalia usidhurike. Cha msingi ni kumwamini Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 tanukuu, anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako, aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka nilipokutengeneza. Maana yake nini? Kama tulivyosema mwanzoni, kazi ya malaika mlinzi ni kuhakikisha kwamba wewe unafanya mapenzi ya Mungu. Lakini kazi kubwa zaidi ya malaika mlinzi ni kuhakikisha kwamba unafika mbinguni. Kwa hiyo anakuwa anafanya kazi na wewe. Kwa hiyo malaika unapozaliwa mpaka unapokufa. Unapokufa malaika mlinzi anakuwa tayari amemaliza kazi yake. Sasa hapo mtu atajiuliza, je, kama nimepotea, nimeenda jana, na malaika mlinzi atakwenda? No, hawezi kwenda. Atarudi kufanya kazi nyingine. Mungu atampa kazi nyingine, au atarudi kwa Mungu kufanya kazi nyingine. Lakini ukienda mbinguni anafurahi zaidi kwa sababu anakuwa ametimiza ile kazi. Lakini jambo lingine ni kwamba unapoenda toharani atakufariji. Lakini vile vile malaika mlinzi, je, nikipotea atalia, atahuzunika? Of course unaweza tukasema hawatajisikia vizuri, lakini malaika hana feelings kama mimi na wewe tulionayo. Wao furaha yao inatoka direct kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi kwa influence furaha yao kwa sababu inatoka direct kwa Mungu. Sisi furaha yetu inatoka katika mambo mengi. Nitazungumza siku nyingine. Lakini wao they are always happy. Kwa sababu wao wana utukufu wa Mungu muda wote. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 43, nitanukuu, anasema malaika kutoka mbinguni akatokea akamtia nguvu. Maana nini? Tunaona Yesu yuko bustani Gethsemane, anawaza mateso yake. Anawaza kwamba binadamu hawa nitawakomboa, lakini kuna wengine watanidharau, kuna wengine watapotea. Hii kazi itakuwaje? Lakini tunaona malaika anakuja anamtia nguvu. Kwa hiyo hata sisi malaika wanatutia nguvu. Unaweza kuwa uko desperate, unaweza kuwa umeshawishiwa vibaya, unaweza kuwa umekatishwa tamaa, unaweza kuwa umesingiziwa. Kwa hiyo unapomwomba Mungu, Mungu anamtuma malaika kutufariji. Kwa hiyo we don't need to worry, kwa sababu hawa ni kazi yao kutusaidia. Kinachotakiwa sisi ni kuweza kuwasikiliza, ni kuweza kuwa nao karibu. Unaposali kwa bidii, unapokuwa na shida, Mungu humtuma malaika wake na kukujibu au kutatua lile tatizo. Na malaika hawa hata unaposali ndio wanabeba sala zako wanazipeleka kwa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine yale mapungufu yako wanayaziba, kwa sababu tunasali kwa udhaifu, tunasali kwa isivyostahili. Kwa hiyo wanaziba yale mapungufu ambayo sisi tumekuwa hatujaweka vizuri. Na vile vile kama nilivyokuambia kwamba malaika mlinzi wako, assignment ya kwanza anayopewa na Mungu ni kwamba anaulizwa, je, unampenda fulani kama ni Deo, Martin, Benedetta? Anasema ndio. Kwa hiyo unaona malaika mlinzi anakuwa amejikomiti kwamba wajibu wake wa kwanza ni kukupenda wewe. Wajibu wake wa kwanza ni kuhakikisha kwamba anakulinda, anakusaidia, anahakikisha kwamba wewe unatimiza mapenzi ya Mungu, anahakikisha kwamba wewe haudhuriki. Ndio maana Mama Kanisa ametupa sala nzuri ambayo inasema, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Kwa hiyo hii ni sala ambayo Mama Kanisa ametupatia. Tunatakiwa kuisali mara kwa mara. Malaika mlinzi ni rafiki yako. Kwa hiyo jitahidi kumuomba malaika mlinzi, kwa sababu Mungu amekupa ambaye ni rafiki yako. Na malaika mlinzi kama nilivyosema, Mungu amemuumba specific for you. Kwa hiyo anakujua vizuri sana, anajua madhaifu yako, anajua strengths zako. Kwa hiyo unapomuomba malaika mlinzi, mwambie, unaweza kumwambia malaika mlinzi, show my weakness, atakuonyesha. Na wanafurahi sana unapowaomba kuonyesha udhaifu wako. Wanapenda sana kutunyenyekeza, maana yake kutuonyesha madhaifu yetu. Kwa nini? Kwa sababu wanataka tuwe wakamilifu. They are happy tunapokuwa perfect. Na wana huzuni tunapokuwa tunashindwa kufikia ile perfection ambayo Mungu ametuwekea. Kwa sababu Mungu ametuwekea perfection, lakini ametupa neema mbalimbali za kufikia perfection hiyo. Kwa hiyo kazi yao ni kutuflash akili zetu, mind zetu, kwamba tunatakiwa kufanya nini, tunatakiwa tusali, tunatakiwa tuende kanisani, tunatakiwa tutende matendo mema, tunatakiwa tuende katika maungamo. Kwa hiyo hizi zote ni prompts ambazo wanatupatia sisi katika maisha yetu ili tuweze kufika katika ukamilifu ambao Mungu Ametuwekea. Kwa hiyo ninakuomba au ninakushauri kwamba rafiki hawa wazuri ambao Mungu ametupatia wapende, waheshimu. Labda angalizo lingine ni kwamba kutokana na kazi mbalimbali, kwa mfano mtu kama padre anapopata upadisho anapewa na malaika mwingine mlinzi kutokana na kazi yake, kwa sababu kazi yake inakuwa ni kuwalinda watu, kuwaongoza watu katika mtu anapopata waskofu vile vile anaongezewa malaika mwingine. Au hata katika ndoa malaika mtu anapewa katika ndoa, anapokuwa na ndoa, kwa sababu ana familia kubwa, anaongezewa malaika mwingine kwa ajili ya majukumu yale mengine. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwamba tuweze kuwaomba watusaidie, kwa sababu wapo kwa ajili yetu na Mungu amewaweka. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu wenyewe wapo, na hasa wale wanaomtangaza Kristo, wanaofanya evangelization. Ukimwomba malaika mlinzi atakupa inspiration, atakwambia, atakuonyesha wapi maandiko ya Mungu ya kusoma, atakuonyesha Mungu anataka nini, Mungu anataka ufundishe kitu gani. Kwa hiyo hawa wanatusaidia. Kwa hiyo tuwatumie na tusichoke kuwaomba, kwa sababu wenyewe hawachoki kutusaidia. Usiku na mchana wako kwa ajili yetu. Tunapokuwa tumelala wao wapo, kwa sababu muda wote wapo. Lengo lao ni kuhakikisha kwamba siku moja tunafurahi, tunaimba mtakatifu mtakatifu pamoja nao katika utukufu wa Mungu Baba. Nikutakie siku njema. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.